Karibu kwenye uwanja wa mastori ya Bongo, IPTV ndo mpango mzima, si ndivyo? Sehemu pekee ambayo unaweza kupata zile burudani zote za ndani na nje ya nchi. Na leo tuko na stori moja tamu sana, kwa sababu last week bwana, kuna jamaa alijitokeza akifahamika kwa jina la Malaika. Jamaa huyu bwana alizungumza na kusema kwamba yeye anatoka na Nandy na alikuwa akitoka na Nandy, na mpaka ile tukio zima la Nandy kupoteza pete. Nandy hakupoteza pete, lakini Nandy alizivua na kuzikabidhi. Sasa jamaa huyu amewekwa chini ya ulinzi leo hii. Story iko hivi, jamaa anayefahamika kwa jina la Malaika wa Simba hivi karibuni alitoa kauli mtandaoni kuwa anatoka kimapenzi na msanii Nandy na kuwa amevua pete zake zote za harusi na kumkabidhi yeye. Kauli hiyo ilimchukiza Nandy na baadaye jamaa huyo aliomba msamaha katika mitandao ya kijamii. Lakini leo zimesambaa video zinazoonyesha kuwa jamaa huyo amekamatwa na jeshi la polisi, huku taarifa ambazo bado hazijatajwa kuwa rasmi zikieleza kuwa amekamatwa kufuatia kauli zake alizoziongea mtandaoni juu ya Nandy ambaye ni mke wa Billnass. Je, Nandy ameamua kumchukulia hatua huyo mshikaji aenda kwa jina la Malaika wa Simba au kuna sababu zingine za kukamatwa? Endelea kuwa na sisi kwa ajili ya kupata stori zote ambazo zinaendelea ku make headlines. Lakini kama wewe pia unafahamu kile kitu ambacho kina happen, unaweza kashusha comment hapo ukatuambia vile inakaa, si ndivyo? IP Updates ndio mpango mzima, usahau kuchill na sisi kwa ajili ya taarifa zote. Mpaka baadaye, umetisha.